Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kuhusishwa kufanya usajili wa beki kitasa raia wa Rwanda. Hapa tukienda kumwongelea beki anayefahamika kwa jina la Abdul Rwatubyaye, ambapo beki huyu tunaona ni miongoni mwa mabeki ambao kwa sasa jina lake linakuwa sana barani Afrika. Vile vile ifahamike beki huyu CV yake ni kubwa sana. Ifahamike kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Robertinho Oliveira ameweza kulipendekeza jina la beki huyu Abdul Rwatubyaye kutokea katika nchi ya Rwanda, miongoni mwa mabeki ambao wanataka wasajiliwe ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kwenda kurithi nafasi ya Mohamed Ouattara Momo, raia wa Ivory Coast ambaye ameshindwa kupenya katika kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Simba wanahitaji kuwa na beki tishio, beki kitasa, wakiamini kwamba beki huyu atakwenda kusaidiana na Joash Achieng Onyango pamoja na Henock Inonga Baka Varane kuelekea msimu mpya. Sababu za Simba kumwachia kocha Robertinho Oliveira kupendekeza wachezaji, kwa sababu Simba wana malengo na kocha huyu, wanaamini ni kocha bora, kocha ambaye ataifanya klabu ya soka ya Simba kuwa bora zaidi na ataitengeneza Simba mpya. Kwa hiyo Simba wameweza kumwachia Robertinho Oliveira kupendekeza orodha ya wachezaji ambao anataka wasajiliwe. Kwa hiyo kocha huyu aliweza kuomba kwamba aletewe golikipa mmoja, beki mmoja wa kati, fullback wa pembeni mmoja, kiungo mmoja mkabaji, winga mmoja na mshambuliaji mmoja. Kwa hiyo tayari jina la beki wa kati limeweza kuvuja, ni Abdul Rwatubyaye, beki ambaye CV yake imeshiba kweli kweli. Abdul Rwatubyaye, cha kwanza ifahamike, ni mzaliwa kabisa katika nchi ya Rwanda. Beki huyu kwa sasa ana umri wa miaka 26, alizaliwa tarehe 23 mwezi Oktoba 1996. Beki huyu anatumia mguu wa kulia. Abduli ifahamike ni miongoni mwa mabeki ambao wana umbo kubwa sana. Anafananishwa na beki wa Liverpool VAN Dijk, bila kusahau timu ya taifa ya Netherlands ama Uholanzi. Ukimwangalia ni beki ambaye ameshiba kweli kweli, kipande cha mtu, lakini ni mwepesi, anaruka sana mipira ya vichwa na ni mwepesi sana kuscore, na ni miongoni mwa mabeki ambao Simba wakimpata watakuwa wamelamba dume kweli kweli, kwa sababu ni beki ambaye ana jukumu la kuwapanga wachezaji wengine, ana uwezo wa kusimama kama team captain. Kwa hiyo tunaona katika timu aliyokuwepo kwa sasa Rayon Sport ndiye captain katika timu hiyo, Rayon Sport inayoshiriki ligi kuu ya nchini Rwanda. Sasa tuingoja tuifahamu CV yake kidogo beki huyu. Beki huyu ifahamike alianza kucheza soka lake la kulipwa katika klabu ya APR ya huko nchini Rwanda mnamo 2013 na 2016 akajiunga na Rayon Sport, na 2016 hiyo akadumu kwa misimu mitatu na kisha akaweza kuuzwa katika klabu ya Sporting Kansas City inayoshiriki ligi kuu ya kule Marekani MLS. Na kwa upande mwingine mchezaji huyu Marekani amekaa kwa takribani misimu mitatu tofauti tofauti, kwa maana alienda 2019 akaondoka 2021, na tunaona akiwa Marekani amevichezea vilabu kama hiyo Sporting Kansas City, akaichezea Colorado Rapids, akaichezea Colorado Spring Switchback Football Club. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amecheza soka la kulipwa huko Marekani, na bila kusahau mara baada ya kutoka Marekani akaenda katika klabu ya KF Shkupi katika msimu wa mwaka 2021 2022 katika klabu hiyo ya KF Shkupi ipo North Macedonia katika bara la Ulaya, na mchezaji huyu tunaona akadumu kwa msimu mmoja na nusu, na mara baada ya hapo mnamo tarehe 9 Agosti 2022 akaweza kujiunga na klabu ya soka ya Rayon Sports inayoshiriki ligi kuu ya nchini Rwanda. Na tunaona kwa upande mwingine Simba wameweza kufanya mawasiliano na Rayon Sports kuona ni namna gani ambavyo watainasa saini ya mchezaji huyu Abdul Rwatubyaye, mchezaji ambaye pia timu ya taifa ya Rwanda anapata nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza, na tunaona mpaka sasa ni mchezaji ambaye amecheza mechi 30 Katika timu ya taifa amecheza mechi 32 na kufunga goli 5. Kwa hiyo ni beki ambaye ana uzoefu mkubwa. Kwa upande wake ameweza kuomba uongozi wa Rayon Sport umwachie aondoke kwa sababu anahitaji kupata changamoto nyingine na kucheza timu kubwa barani Afrika kwa sababu hajawahi kuichezea timu kubwa yote Afrika. Naamini Simba ndio itakuwa timu yake ya kwanza kuitumikia hapa barani Afrika. E bwana, kutokana na uwezo ulivyomuona ubeki kwa upande wako una nchi ya kuongelea, je, ataweza kuifanya Simba kuwa bora? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante, bye bye.